AM Online TV.
Habari za wakati huu mtazamaji wa AM Online TV, na hizi ni habari na matukio. Wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM Elibariki Kingu wa Singida Magharibi na Anthony Mavunde wa Dodoma Mjini wamejitolea kuwasomesha watoto wa mwanamuziki wa Bongo Flava na mfanyabiashara Joseph Francis maarufu Mandojo.
Kwa kipekee sana umeonyesha uzalendo mkubwa. Msiba huu ni wa kwako, umeubeba. Mungu aendelee kubariki sana mbunge wa Dodoma na waziri wetu. Tuendelee kuishika familia hii, kuwepo kwa Mandojo iwe gepu lake sisi kuwepo, tuendelee kuifariji watoto hawa na mama huyu ili waendelee kumuona Mungu kupitia sisi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wabunge hao wametoa ahadi hiyo wakati wa shughuli za kuuaga mwili wa marehemu Mandojo iliyofanyika nyumbani kwa mdogo wake Yohana Chacha ndani ya jiji la Dodoma. Mandojo alifariki dunia Jumapili Agosti 11 mwaka 2024 saa 6 mchana katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Atazikwa leo Jumatano Agosti 14 mwaka 2024 saa 10 jioni katika makaburi ya Kaloleni wilaya Manyoni mkoani Singida, ambako ndiko walikozikwa wazazi wake. Kingu ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya afya na masuala ya ukimwi amesema Mandojo wamekuwa naye tangu utotoni na kusoma shule za sekondari zilizo jirani. Amesema mara nyingi wakati wa likizo walikuwa wakitembeleana na kushinda pamoja kama marafiki, na hata alipokuwa akisoma chuo kikuu cha Mzumbe mara nyingi Mandojo na Afande Sele walikuwa wanakwenda kufanya show. Amesema ameambiwa kuwa watoto wawili wa marehemu na kwamba atakabidhi fedha ambazo zitawasaidia, lakini atalipia ada hadi pale watakapomaliza masomo yao. Hii ni AM Online TV.
AM Online TV.